Tamthilia walifanya vizuri sana mpaka leo hii ukimuuliza Mtanzania yote atakwambia. Nimefanya Angel Faces, ilikuwa huko pale Star Times, ni series nzuri mno. Ukimuuliza Mtanzania yote atakwambia anaijua. Ukizungumzia sasa kwa mfano katika upande ambao wengine wanavuka borders kwenda kushuti South Africa, kwenda kuwachukua wa Nigeria, tumeona paka wameenda paka Ghana kuwachukua kina Van Vicker, wamewachukua kina Zaki Oji, wasanii wakubwa tu pale nchini Nigeria. Unajua hizi budget zinatofautiana brother. Unajua kuna kampuni, kunasikia kuna series inalipwa mpaka $10,000 per episode. Na kuna series inalipwa mpaka episode 5,000 kwa episode. Yaani nikizungumzia episode nazungumzia kipindi kinachoruka siku hii, watu wanalipwa $10,000, milioni 21 mpaka milioni 22. Hiyo ni bajeti kubwa sana. Unaweza kufanya kitu chochote kile. Umenielewa? Lakini katika TV zingine sasa si rahisi, siwezi kuzitaja kampuni gani inatoa hii, kampuni gani inatoa hii. Mimi katika kampuni zingine hizi utakuta umepewa hela nyingi sana. Ni $1,500 kama milioni 3 per episode. Kuna wasanii, kuna production. Hapo pia watakiwa lipa 15% za VAT katika hiyo hiyo pesa utakayolipwa. Sasa just imagine hiyo pesa unaigawanya vipi ufanye kitu kizuri? Kwa hiyo sijafeli, lakini hawa waona wamefanikiwa katika upande wao, manake bajeti yao ni kubwa. Shehe, ukilipwa $10,000 manake ni milioni 22 mpaka milioni 23. Ukifanya tu wewe ubaki kama na milioni 10 tu, yani ndio ya kwako ya kutumia na maisha yako na familia yako. Upate 15 milioni utengeze episode moja. Utatengeza kitu kizuri sana. Ndio maana unakuta tunasafiri mpaka nje za nchi. Wanaenda South Africa, umeenda Nigeria, umeenda Ghana kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kinachotukwamisha sisi ni budget. Budget na muda wa kufanya yale maandalizi ya kile ambacho unakifanya.
Kwa sababu bajeti yao ni nzuri.
Yes, ndio maana nimesema kwamba nitaleta wasanii tofauti tofauti wa kuweza kufanya nao kazi. Taenda Ghana, taenda Nigeria, na tutavuka mpaka Marekani nitaenda. Sitowachukua hawa wasanii wengine kwamba ni wakubwa sana, lakini kuna baadhi, kuna movie moja naenda kushoot Marekani. Kwa ndio maana nasema mimi sirudi tena kwa masera masiara kwamba nifanye mambo yale yale ninayofanya kipindi kile, na ndio maana nikawa nausoma mchezo tu. Kwa nini mimi nashindwa kwenda kupeleka demo sehemu nikapita? Kila mtu mimi anahitaji kutengeneza, niingie katika kampuni yake niweze kufanya kazi. Lakini naona nitafanya kitu kile kile tu. Sasa wewe ukishakuwa mkubwa, fanya vitu tofauti unavyofanya watu wengine wa kawaida. Sasa wewe mkubwa unafanya kitu anachokifanya mdogo. Tunaonekana wote the same. Ndio kama kwa mfano kama zamani katika movie, baada tu ya msanii kuwa star, anaenda pale Steps. Anaomba budget, anaingia production. Lakini sio producer. Kwa producer hichi ni kipaji, sio kila mtu anaweza kuwa producer. Ndio maana unaona kuna makampuni mengine yamewakumbatia baadhi ya producer wao tu katika series. Ziko 3 au 4, hawabadilishi hao watu. Kwa sababu si kila mtu anaweza kuwa producer. Sasa this time katika TV zingine kila mtu ni producer. Hatuwezi, na ndio maana tunakuwa Watanzania wanaona kwamba hawa wanachekesha tu. Hawa Bongo Movie wanachekesha tu. Lakini mimi nakuja kuibadilisha hii industry. Kama nilivyofanya mwanzo, mimi ndio nimefanya mwanzo, watu wakawa wanaangalia this name. Nilikuwa na Mariam Kanumba baada ya kusema kwamba tumechoka kuonesha bure sasa hivi katika TV, tunataka watu watununue, tulizamiria hivyo tukafanya hivyo na ikawa hivyo kweli. Tukaanza na Johari njia panda, nadhani kila mtu hapa mna asiyejua, tukapiga Madam Jal Desire, sijui ma Oprah, ma Offside, hizo ni movie bora zinazotaja. Mpaka ukitaja leo hivi watu wanazijua kwa sababu tulifanya mapinduzi hayo. Lakini kwa sababu sasa hivi tulikuwa kidogo baiki na yumba yumba, sasa ni bora tu ufanye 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 ufanye, unafanya kitu kile kile tu. Hapana, kama hela kula pembeni huko unaweza kuipata. Lakini kuja kwenye kari yangu sasa nataka nitengeneze kitu kikubwa na kitu bora. Na nawahakikishia kweli mtakuja kuona, nisizungumze sana. Kazi yangu, lengo ni kuwatumia hao watu ambao nimewataja. Lakini unajua kwa nini tasnia imedumaa? Tasnia imedumaa kwa sababu watu wetu watu wapya. Hata katika mziki leo mnaona mziki unapiga hatua na watu wanatengeneza a lot of money kwa sababu wanajaribu kuzalisha watu wapya kila siku. Leo hii hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Zuchu. Leo Zuchu ni star mkubwa sana katika nchi hii, katika mambo ya mziki, anapendwa na watu wengi. Sawa. Leo hii tulikuwa tumjui Harmonize, Nasibu alimtoa Harmonize. Leo hii tulikuwa tumjui Rayvanny, kile Rayvanny sasa hivi anajulikana na watu wengi sana. Kwa sababu watu wote wanazalishwa watu wapya. Lakini hebu niambie, baada ya WOLPER, baada ya UWOYA, baada ya Wema, hebu nitajie msanii gani mwingine aliyekuja katika kizazi hichi cha tasnia amekuwa mkubwa kama wale walikuwa? Hakuna. Ndio maana tasnia hii imedumaa. Sasa lengo ni kuwatumia hao, lakini lengo ni kutaka kuzalisha watu wapya. Mimi na karama hiyo. 80% ya wasanii unaoona wa Bongo Movie wametoka katika mikono yangu. Hata kuna watu wengine wanasemaga na washangaga sana kwamba eti Lele bebwa na KANUMBA, ndio maana sasa hivi haonekani.
Wakati huyo KANUMBA akatoka katika mikono yangu mimi. Johari huyo katoka katika mikono yangu mimi. Au kina Tea, au kina UWOYA wote, kina WOLPER wote. Na ninasema kwa confidence kwa sababu nimefanya hivyo kweli, si wao si mastaa mnawajua. Nasema kabisa UWOYA katika mikono yangu, sinema ya Oprah mnaikumbuka. Na hiyo tulimtoa alikuwa anapita tu maskini ya Mungu pale Upanga, Game First Quality. Nimekaa na Mwalimu KANUMBA aje tunatafuta mtu character ya kucheza ile Oprah. Tukamuita mmoja tukaona ameshindwa. Yule kapita katika taxi bwana KANUMBA kaniambia UWOYA yule, tukamuita UWOYA. UWOYA akashuka tena, kumbuka amevaa manguo ya jeshi. Tukamuita, tukamwambia wewe unafaa. Nakumbuka sio zina nguo ya jeshi kama jeshi alikuwa amevaa ile style. Wewe zamani silikuwa ndo sister dua kipindi kile ndo wanatamba. Tukaambiwa nataka uigize sehemu fulani. Na bahati nzuri bwana akaipenda sana ile story. Tukamuingiza kwa mkurugenzi pale Game First Quality, akazungumza naye, tukaanza naye safari, tukaenda kushoot naye Zanzibar. Ndio mwanzo wa safari yake. Au unasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo karama nayo. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sasa hivi, tujaribu wasanii wengi wazuri wananisumbua katika DM, wanataka kuigiza. Nataka nizalishe watu wapya na uwezo huo ninao. Ni watu ambao wanatoa support kubwa sana katika comeback yangu na kuja nao sasa hivi. Unajua tuna feri, kuna maneno mengi sana wanasema Bongo Movies wanarudia vitu vile vile, Bongo Movie wanafanya vitu vile vile kwa sababu tunafanya kazi under pressures. Kwa mfano ukipata mkataba katika kampuni fulani, maana yake unatakiwa ufanye submission kila mwezi episode 20 au episode 13. Kwa hiyo unapewa pesa ndio unaenda kushoot. Yaani unapewa pesa unaingia location. Maana yake unachukua ile pesa ya watu unaenda kukimbizana, yaani ule mwezi mzima umalize episode zako 20. Ukishindwa kusubmit episode 20 it means lazima kuna kitu unakata. Lakini sasa nimekuwa security na kampuni hii, nitafanya kazi kwa utulivu. Nitafanya kazi kwa utulivu kwa chini yao, kwa sababu nitakuwa labda napewa fund, naandika bajeti yangu, nahitaji kiasi fulani cha pesa ili kuweza kutengeneza movie yangu au series yangu. Sina pressure tena kwamba na shoot na peka ikaruke. Nafanya kazi katika ubora. Ndio maana unakuta, sisemi kwamba wanaofanya wanafanya vitu vibaya. Utakuta ni mambo yale yale, story ni zile zile, kwa sababu hatuna zile preparation nzuri katika kazi zetu za Bongo Movie. Sio wote, baadhi yao. Na hii si walaumu wao, na laumu hawa katika TV station, kwa sababu hawa wanakulimit wewe kwamba wanakupa ufanye episode 20 kwa mwezi usubmit. Hebu niambie kaka, episode 20 unazitengeneza ndani ya mwezi mzima, unafanyaje hizo kazi? Kwa hiyo hawa ni watu ambao watanidhamini mimi kazi zangu za sinema na series. Konda kwa sina pressure. Nachukua milioni zangu 100 au 300 mfano au 400, naongeza zangu location kambi, tunafanya mazoezi kwa utulivu, tunaenda location tunashoot scene 3, 4, 5. Lakini sasa hivi ukipewa pesa za TV yoyote unaijua wewe kwa siku, make sure unafanya scene 20 mpaka 25. Huo uwezo wa kufikiri unaupata wapi? Utafanyaje kazi nzuri? Zamani wanasema jamani Bongo Movie zamani kuna movies ya Dangerous Desire, sijui Yellow Banana, sijui Sikitiko Langu, sijui Johari, Njia Panda. Zilikuwa nzuri sana tofauti na sasa hivi. Zile tulikuwa tunachukua muda kuandaa. Tunakaa kambi pale, nakumbuka ile hoteli pale kwa Masawe pale Kariakoo, wiki mbili tunafanya mazoezi. Wiki hizi mbili tunaingia location. Sasa hivi unampa mtu script leo, anaingia kesho kushoot. Hasomi script, hajui character yake ikoje, hawezi kuperform vizuri. Zamani tulikuwa tunafanya vizuri kwa sababu tulikuwa tuna muda. Sasa this time nilipokutana na mkurugenzi Mohamed Suluhu akaniambia, "Ray, mimi nakukubali sana, wewe ni legend mkubwa katika film industry Tanzania. Sitaki ufanye kazi kwa pressure. Tulia, nitakuwa nyuma yako, utafanya kazi katika ubora wa kimataifa." Na nawaambia ukweli wa Tanzania, ninarudi katika ukubwa tu tofauti kabisa, ukubwa mkubwa mno. Nitatulia, nitafanya kazi kubwa chini ya kampuni ya K4H Security. Hawa watu sio wabaishaji. Yaani ukiniona nimekaa sehemu mimi nazungumzia kampuni hiyo, kampuni sio wabaishaji. Mimi ni mtu makini, ndio maana huwezi kunikuta katika mkusanyiko wowote au sehemu yoyote naambiwa nalinga, naambiwa nini, kwa sababu najitambua nini ninachokifanya. Kwa hiyo nilikaa kimya, nimekuja kutamka haya maneno, basi tegemeeni makubwa kutoka kwangu.